Sasa mimi ngoja niache hilo la amani kwa sababu najua tumekumbushwa sana. Nizungumze juu ya hofu na taharuki iliyopo. Taifa letu liko kwenye taharuki, liko kwenye hofu, haina kupinga, haina ubishi. Sasa wanasema askofu unatutisha, wanasema tuko kwenye hofu ya uchaguzi, tuko kwenye taharuki. Ndiyo, taifa liko kwenye taharuki ya uchaguzi. Lakini niambieni, ni uchaguzi gani uliwahi kufanyika mahali gani duniani kusipokuwa na taharuki? Ni lini tuliwahi kuwa na uchaguzi kukawa hakuna hofu kuelekea kwenye uchaguzi? Nchi gani? Mahali gani? Kila wakati kunakuwa na hofu fulani zinazotokana, zinazoambatana na uchaguzi. Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima, mimi nimefananisha na kina mama, naomba mnisamee kwa kutumia mfano huu. Mchakato wa kidemokrasia wa kuleta uongozi katika nchi ni kama vile mchakato wa kumleta mtoto duniani. Mama akishapata ujauzito tu, shughuli zinaanza. Kichefuchefu, kliniki zinaenda, wengine wanawekwa bed rest, wengine nini. Ikishafika leba ndio hatari zaidi. Na hii wiki tuko kwenye leba. Kwamba sasa itakuwaje, kimbia baba ana hofu na madaktari wanaitwa na kadhalika na kadhalika. Halafu hatimaye mtoto anazaliwa, tunampongeza, tunamshukuru Mungu, tunashangilia. Sivyo jamani? Ndivyo ulivyo mchakato wa uchaguzi. Kwamba wakati tunaanza zinakuja kampeni, anakuja maneno, hofu zinaingia, kama vile mama mjamzito atatafuta hiki, sasa yule ataomba sijui chokaa ale, chakula hakiliki, mara anataka vyakula ambavyo havieleweki. Mume mjinga atakachokifanya ni kuanza kulalamika, kuandikia barua wakwe, huyu binti yenu mbona sasa analeta shida kwenye, asijue kwamba ni hatua tu za kawaida za kujifungua, za kupata mtoto. Hatuwezi kuwa wake waume wajinga. Taharuki za kuelekea kwenye uchaguzi ni za kawaida. Ni kwamba tu kama ilivyo mama akishajifungua watu wanasahau, wanatengeneza mtoto wa pili na watatu, na kila mara inakuwa shughuli hiyo hiyo, wanasahau kabisa taharuki iliyokuwepo wakati wa mtoto wa kwanza. Ndivyo tunavyosahau. Tunasahau kwamba 2020 zilikuwa taharuki kama hizi. Tunasahau kwamba 2015, mimi nakumbuka 1995 nilikuwa nasoma kule Nairobi, nikaja wakati wa uchaguzi hapa. Dar es Salaam ilichangamka. Marehemu Mrema wakati huo, Mungu amlaze mahali pema peponi, magari yakisukumwa, watu hati hati kweli kweli, joto limepanda sawa sawa. Joto la mwaka huu mimi sioni kama ni joto kubwa wala, na sio Tanzania tu. Marekani juzi walikuwa wanachagua kati ya Harris na Donald Trump. Vugu vugu na moto uliokuwepo pale. Na kila mahali Kenya wenzetu tunajua, kila mahali nyakati za uchaguzi zinaleta joto fulani.